Ni kiongozi wa eneo hili hapa, ni katibu balozi. Niliposikia kama kishindo, nikajua labda ndo gari imenanili imejikwaa hapo mbele hapo juu, manake hapo kuna shimo barabarani. Lakini nilivyo nikakuta gari ipo speed, lori ya mafuta ile kuta ipo speed, mara ikashuka kishindo ile, kumbe gari inabilingika. Ile gari nyingine inavyobilingika, mara ikashuka kishindo kikubwa, mayowe. Nikasogea eneo kile kishindo, nikahisi kama gari imejinanili imejigonga tu, lakini hivyo nilivyoendelea nikashuka mara mayowe kishindo, maana ile gari ilikuwa imebilingika karibia mara nne. Ile kutahamaki, nikasogea eneo la tukio, nikakuta kweli gari imebilingika, imepata ajali. So kusogea jirani kabisa, nikakuta mama moja amemshikilia mtoto, yani ndo ambaye ndo alikuwa kama yupo nafuu, ndo alikuwa anajitambua. Kwa ndo nilivyoona tu hivyo nikaogopa kwa kunanili kuangalia watu wengine ambao wamenanili wameumia, maanake watu wengine walikuwa wameangukia kabisa korongoni kabisa, mbali mbali na nanili na gari, yani wamejirusha kwenye korongo, maanake hapa pana korongo hapa jirani hapo pana korongo refu sana, kashangaa mtu tu yupo chini kule yupo chali. Hii bwana, mimi kutazama mara mbili mbili siwezaje. Hivyo tu ile ajali nilivyoiona tu ni pale pale mimi nikananili nikaondoka, maana yake mimi kuangalia maiti waga nashindwa sana. Ndio watu niliwaona kabisa, maana yake mtu amejirusha hadi korongoni kule, niliona kwa yule mtu kweli amekata roho, na watu wengine walikuwa wameminywa na gari kabisa, nikaona kabisa mtu amenanili kabisa yani hajitambui, yani mtu tu yupo flat yani. Kwa hivi karibuni bwana, kwa mwaka huu niseme hii hapo kwa mwaka huu ni tukio la pili. Maanake kuna tukio hapo nyuma, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, ila kuna gari na nili haikuwa ajali lakini kama hii, lakini hii ajali ni kubwa, ni kubwa kiufupi. Hii ajali ni kubwa. Serious watu ni zaidi ya 10, zaidi ya 10. Pale kata ya Iyunga, Ibarozi ni shina namba 10.
Unaitwa nani?
Basi Mpagama.
Kwa majina ninaitwa Atanas Nazareth Mwanjali, ninaishi katika mtaa wa Igale. Ni mazingira ambayo ajali imetokea, ambayo ni ajali ya Costa. Na baada ya kufika hapa kwenye ajali nikakuta tayari watu wameshaokolewa, lakini pamoja na hivyo nimesikitika sana baada ya kuona ajali hiyo, maana imeharibika sana hata gari ambayo ilikuwa imepata ajali hiyo. Pia tukawa tunashangaa na kuendelea kushangaa kwa sababu ajali yenyewe iliyotokea ni kubwa. Lakini sababu kubwa ni kwamba imeshagongwa, na baada ya kugongwa ndio ikawa imeviringika gari mpaka kufika kwenye korongo. Lakini hilo korongo, tuseme kitu kikubwa kilichosababisha, inawezekana kuna miti ambayo imekatwa katwa kwa ajili ya kusafisha barabara. Inawezekana hiyo miti isingekuwa imekatwa, labda gari ingejikita kwenye miti yenyewe hiyo. Na mpaka sasa hivi watu wamekufa, japokuwa hatujajua wengine ajali kwamba watu wamekufa wangapi, vile vile na majeruhi wameshachukuliwa bado, na gari hiyo ikiwa imebaki huko korongoni. Sasa ijapokuwa sijaiona, kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imefeli breki hizi tenki za mafuta, ndipo ikawa imeigonga ubavuni na ile gari tayari ikawa tayari kuviringika na kufika huko korongoni.
Zawadi Bazoa, naishi mtaa wa Igale. Gari nimeiona wenyewe imetoka juu katika nani, ilikuwa ipo spidi sana. Kwa hiyo katika kuhama ile kosa ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi lile ndio lilikuwa limepiga ile costa. Costa ile ilikuwa spidi nayo. Kwa hiyo ikawa imeruka imepaa, ilipopaa ikakita kwenye kisiki cha pale, alafu ikawa imeongeza mbele ikabilingika ikaelekea mtoni. Dereva wa lori alikwepa ile nani costa. Katika kukwepa bodi lile nani tela lilikuwa limepiga nyuma, na kati ipo spidi ikaliongezea lile gari ndogo spidi ikawa imehama.
Labda hali ya siwezi kusema zaidi kwa sababu watu wengine walikuwa wazima, sielewi wengine wanaendeleaje kwa hali gani. Wanaokolewa, wanabebwa, wanaleta hapa makadirio. Kwa makadirio siwezi kukadiria kwa sababu.